Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka mkakati wa kununua boti zenye mwendo wa kasi ili kupunguza wimbi la uvuvi haramu na kudhibiti uingiaji wa dawa za kulevya. Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi wa Tanzania, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, ameeleza hayo wakati alipokuwa na kikao na wawekezaji kutoka Italy wanaotaka kuwekeza katika uvuvi wa Bahari Kuu katika kikao kilichofanyika ofisi ya Mamlaka ya Uvuvi na Bandari Kuu Fumba, wilaya ya Magharibi B. Taarifa ya Zuhura Mgeni na Somo Studio na Habiba Hamis Musa.
Kwa boti za doria kutaweza kupunguza ongezeko la uhalifu. Amefahamisha kuwa serikali imekuwa ikifanya jitihada ya kuhakikisha bandari zote ziko salama na kulinda mazalio ya samaki na rasilimali zilizomo baharini.
Vilivyopo walikuwa wanasemea kwamba kama mfuko unaruhusu ni vyema kwenda kwenye boti 5 mpaka 6. Kizuri tu ni kwamba wote tunakubaliana kwamba tunahitaji boti kwa ajili ya patrol kwa mahitaji yote ya kukomesha uvuvi haramu, lakini pia na kukomesha shughuli zingine ambazo ziko kinyume na sheria ambazo zinaweza zikafanyika katika ukanda wa bahari na bahari kuu.
Mapema mkuu wa polisi Tanzania IGP Ernest Magu amesema bandari ya Tanzania bado iko wazi na inahitaji ulinzi na usalama, kwani nchi za nje zimekuwa zikitumia bandari za Afrika Mashariki kwa kupitishia dawa za kulevya.
Ya kilimo, mifugo na uvuvi, tunaweza kabisa tukakomesha huu uvuvi. Kwa sasa hivi kwa nchi za Ulaya wanaangalia hii pwani ya Afrika Mashariki kama ni njia kuu ya kupitisha madawa kutokea bara la Asia. Wao wanaita Heroin Route 3. Kuna ruti zingine lakini inaitwa ni Heroin Route 3. Kwa hiyo yanatoka kule Asia, Pakistan, Iran, Afghanistan, yanakuja hapa kwenye pwani ya kwetu, yanaingia ndani humu, yanaweza kwenda kwa barabara, yakaenda kwa ndege au kwa namna nyingine yoyote, hata kwa miguu sometimes yanaingia pengine South Africa, pengine nchi za jirani, wanapanda wanaenda Ulaya.
Naye mwekezaji Francisco kutoka kampuni ya Messi ya Italy amesema boti hizo ni za kisasa, zimetengenezwa kwa plastiki, zina uwezo wa kupakia watu 12 hadi 26 na zinakimbia kwa usawa wa bahari upatao 40 hadi 60 kwa saa.
So 200 miles means that the consumption of each engine is approximately 80 liters per hour at a speed of 45. Eh? That is high cruising. 80, yeah, 80.
Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mohamed Saidi Dimwa amesema kupatikana kwa boti hizo kutaweza kuleta manufaa makubwa hususan katika uvuvi wa bahari kuu na kuweza kulinda mazalio mapya ya samaki.
Kwa sababu uvuvi wa mabomu au uvuvi haramu, wengine wanatumia hata hii ammonium sulfate kwenda kuharibu uvuvi wa samaki, lakini wengine wanatumia trolling, nyavu zile za kukokota. Tunaweza kuumiza matumbawe. Kwa hivyo tunaweza tukazalisha samaki kwa wingi katika territorial water, lakini hata katika maji makubwa. Sasa tutegemee tu uvuvi utakuwa bora na samaki tutapata kwa wingi na katika hata zile high season. Nafikiri mnajua kama Serikali ya Mapinduzi Zanzibar sasa inajitayarisha kwenda kuwapeleka wananchi wake kuvua bahari kuu, na hivi karibuni tutanunua boti mbili za uvuvi.
Nikiripoti kutoka chumba cha habari, Habiba Hamis Musa wa ZBC.